Habari za asubuhi mtazamaji wa Sauti Kuu Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo ambacho kinakujia hewani kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi majira ya saa 1 za asubuhi. Lengo kuu ni kufahamishana yapi yamejiri, yapi yalijiri, yapi yanatarajiwa kujiri na yamepata nafasi ya kuandikwa na waandishi mbalimbali katika magazeti tofauti hapa nchini na kupitishwa na wahariri wa magazeti hayo. Mimi naitwa Dorcas Daniel, wengine huniita Double D. Upande wa mitambo asubuhi ya leo ni Freedom Richard na mshirika wetu asubuhi ya leo ni kanisa la Tabernacle of Glory TAG Kawe lililopo Kawe Ukwamani, nyuma kidogo tu ya ukumbi wa CCM ama kituo cha mafuta cha Puma. Wao wanakukaribisha sana katika ibada zao Jumatano saa 10:30 jioni hadi saa 12 kamili jioni. Wana ibada ya mafundisho ya Biblia, maombi, maombezi na hata ushauri endapo tu utahitaji. Lakini kwa siku za Jumapili wana ibada mbili. Ya kwanza inaanza saa 1 kamili asubuhi hadi saa 3 na ya pili inaanza saa 4 kamili asubuhi hadi saa 6 mchana. Ibada hizo pia zinakuwa mubashara kupitia Rev Elingarami Munisi online TV yake. Pale utaweza kushiriki ibada hizo moja kwa moja. Basi ni kukaribishe tuangaze kwa pamoja, nikianza na sehemu ya kwanza ya magazetini leo iliyo mahususi kabisa kwa habari za kitaifa na kimataifa. Kama tayari umekwisha kukamata nakala yako, basi twende sambamba, na kama bado nitegee sikio na unitizame mubashara. Ninaanza na gazeti Rada, ufanisi katika uchunguzi. Habari kubwa inasema CCM yashitukia mchezo mchafu. Habari hii ndio ambayo imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Habari picha inamuonyesha rais mstaafu awamu ya nne Jakaya Kikwete, lakini pia January Makamba, Josephat Gwajima pamoja na Humphrey Polepole. CCM yashitukia mchezo mchafu kunani? Kamata nakala yako. Siri wa Arabu kumtosa Gaddafi ni habari pia ambayo imepatiwa nafasi hapa. Majimbo Same kala moto. Mjumbe CCM hoi wenzake wampa kiharusi. Habari hii imetajwa katika gazeti Rada. Ufanisi katika uchunguzi, unaweza kukamata nakala yako mara moja. Naondoka hapo nikiangazia gazeti Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu. Habari kubwa inasema Rais Samia atimiza ahadi kwa wafugaji, aanzisha sekondari kwenye shule za msingi. Habari hii utaipata katika gazeti Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu, ukurasa wake wa pili tu. Tuzo za mawasiliano Zanzibar Agosti 7. Kwa heri bunge la 12, habari ambayo imetajwa hapa. NEMC yapongezwa utendaji mzuri. INEC wanahabari, amani iwe ndiyo dira. Mamia waandamana kutaka kukomeshwa vita. Habari hii imetajwa katika gazeti Uelekeo, leo yetu ndiyo kesho yetu. Unaweza kupata nakala yako mara moja. Naangazia Dira ya Mtanzania, hoja ya wote. Habari iliyokolezwa wino inasema Dr. Biteko, ukitaka kufanya kazi ya ubunge rudi kwa watu. Ukitaka kufanya kazi ya ubunge rudi kwa watu. Mikopo ya TADB kwa vijana yamvutia waziri mkuu. NEMC yatia fora maonyesho ya Nane Nane Dodoma. Asenga kuzidi kung'arisha Kilombero, kuing'arisha Kilombero ni habari ambayo utaipata katika gazeti Dira ya Mtanzania, hoja ya wote. Achilia mbali gazeti hilo, gazeti Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, limeandika waziri mkuu aipongeza TADB kwa kuleta mageuzi ya kilimo Tanzania. Kamata nakala yako ukurasa wa pili unaandika NEMC ya ng'ara maonyesho ya Nane Nane Dodoma. Ndugai yazomewa akijinadi Kongwa. Kulikoni? Utafiti waonyesha namna plastiki ndogo zilivyo hatari kwa afya. Kazi za Lukuvi Ismail Zambeba. Habari hii utaipata katika gazeti Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Rais Dr. Samia avunja bunge rasmi. Wajumbe kufanya yao leo, wagombea presha inapanda na kushuka. Habari hii imetajwa katika gazeti Raia Mzalendo, vuguvugu la uchaguzi nchini Tanzania. Haya, naondoka hapo nikiangazia Mtanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu.
Gazeti hili limeandika Majaliwa aipa kongole TADB kwa mradi wa vizimba vya samaki, afurahia kuona mamia ya vijana wakijiajiri. NEMC yawa kivutio maonyesho Nane Nane Dodoma. Namna plastiki ndogo zilivyo hatari kwa afya, habari ambayo imetajwa katika gazeti Tanzania Leo. Wagombea udiwani mikoa nane watinga Dodoma wakidai walichakachuliwa. Habari hii imeelezwa katika Mtanzania Leo, unaweza kuisaka nakala yako mara moja. Gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge limeandika wajumbe kuamua leo, watiania wakesha kusaka wajumbe wenyewe waahidi kufuata maelekezo ya katibu mkuu, mgombea anayekubalika na wananchi kumpa kura. Habari hii imetajwa hapo. Majaliwa aagiza wizara ya kilimo kuziwezesha taasisi zana za kisasa. TARURA yakamilisha ujenzi wa madaraja ya 439 kuokoa bilioni 75 za serikali. Habari ambayo utaipata katika ukurasa wa pili wa nakala ya gazeti wa Machinga. Wajumbe Kilombero wamuhakikishia ushindi Asenga. Habari utaipata vile vile katika gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Na ondoka hapo nikiangazia ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanahabari, gazeti bora limeandika hatima ya watiania CCM mikononi mwa wajumbe leo. Hatima ya watiania CCM mikononi mwa wajumbe leo. Majaliwa ataka wadau wa kilimo wawezeshwe zana za kisasa. TARURA yakamilisha ujenzi wa madaraja 439 yakiokoa bilioni 75 za serikali. Elimu ya muungano, mazingira na uchumi wa buluu kuendelea. Huku moshi mweupe kwa Senga Kilombero leo, rekodi yake kumbeba. Habari hii utaipata katika gazeti Mwanahabari, gazeti bora. Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limeandika Majaliwa agusia teknolojia ya umwagiliaji, lengo ni kukuza uzalishaji mashambani. Habari hii ni ukurasa wa pili kwa kina, unaweza kujipatia hapo. Dr. Mpango ataka Rafael Group Limited kupanua huduma kuisaidia serikali. INEC yawafikia wazalishaji maudhui mtandaoni. NMB kutoa mikopo yenye riba nafuu kwa wadau sekta ya kilimo. Habari utakayoipata ukurasa wa 4 gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Vilevile gazeti Uhuru Ukweli Daima limeandika magumu wanayopitia watoto wanaolelewa na mzazi mmoja, ni habari ambayo imetajwa katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti Uhuru Ukweli Daima. Ripoti maalumu hiyo, magumu wanayopitia watoto wanaolelewa na mzazi mmoja. Waziri Mkuu ataka taasisi ziwezeshwe. Habari hii utaipata hapo. NEMC yakumbusha wawekezaji umuhimu cheti cha tathmini. NEMC yakumbusha wawekezaji umuhimu cheti cha tathmini. Naondoka hapo nikisonga mbele nikikuangazia gazeti Pambazuko, takwimu za wapiga kura kizungumkuti, INEC yaibuka yatoa ufafanuzi. Habari zaidi ukurasa wa 6 na wa 7. Uchumi wa Tanzania kutikiswa ni ikiwa Diageo itaamua kujiondoa kwenye biashara ya bia. Habari ukurasa wa 8. Tanzania yashitakiwa mahakama ya EAC kulikoni? Job Ndugai adhalilishwa kejeli za tanda. Habari hii imetajwa vile vile katika gazeti Pambazuko. Kamata nakala yako. Gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi limeandika Dr. Samia azindua kituo cha biashara Afrika Mashariki, asema kitachochea ukuaji wa uchumi, aipongeza NBC kufungua tawi. Habari hii imepewa kipaumbele. Uongozi wa kweli unahitaji ushawishi chanya, kauli ya kwake Dr. Abdul Hamid. Unaweza kujipatia nakala yako ya gazeti Zanzibar Leo ukafahamu. Wajumbe CCM washauriwa kuchagua wagombea wanaokubalika. SMZ kuimarisha ubunifu matumizi ya teknolojia za kisasa. Ujerumani yasema hali ya Gaza haivumiliki. Habari hii vile vile utaipata hapa katika gazeti Zanzibar Leo. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika patachimbika leo, wajumbe Wanaamua nani apeperushe bendera ya CCM kuwania ubunge katika majimbo 272, vita kali kurindima. Habari ni ukurasa wa pili. Yaliyojificha vifo wanandoa wapya. Habari hii imeelezwa katika Nipashe. Jaji mkuu aonya ucheleweshaji kesi mahakamani. Niliwanyima fedha polisi wakanipa kesi ya dawa za kulevya. Habari ukurasa wa 4, gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Wajawazito wazazi wasafirishwa kwa mitumbwi. Kamata nakala yako upate kufahamu habari hiyo. Gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, ukurasa wake wa mbele umepambwa na habari inayosema wiki ya rekodi mpya za Samia, mapato utalii yatoka trilioni 3.4 hadi trilioni 10, hifadhi fedha kigeni historia zaidi trilioni 15. Habari picha inamwonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. TRA yawasha moto kwa taasisi za umma. NIRC yaja na teknolojia mpya za umwagiliaji 88 Dodoma 2025. Vyombo vya habari viripoti habari sahihi za uchaguzi mkuu. INEC anayesema hayo. Serikali yatoa bilioni 4 kuzalisha umeme wa maji Lupaji Njombe. Amuua mwanamke kwa panga mbele ya watoto. Kulikoni? Gazeti Mwananchi asubuhi ya leo limeandika siku ya hukumu wasaka ubunge leo hiyo, walimu wa awali wabeba mzigo wanafunzi wengi, miaka 30 ya milima na mabonde ya uchaguzi nchini, habari ambayo utaipata vile vile hapa. Unajenga nyumba kuishi au kujilinda na wahalifu? Swali kwa mujibu wa gazeti Mwananchi, unajenga nyumba kuishi au kujilinda na wahalifu? Sababu tatu zaipa matumaini. Okay, sawa. Habari hii takusomea katika wasaa wa habari za kimichezo na burudani. Naondoka hapo nikiangazia gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa nasema joto mchujo majimboni, wajumbe CCM kuamua leo. Biteko asema ubunge ni kazi ya watu. Naibu waziri Mwanaidi Lugangira, Alice Kaijage, Asha Baraka wakwama. Joto mchujo majimboni. Miongoni mwa habari ambazo zinashika hatamu hapa Tanzania ni pamoja na habari hizi za chaguzi mbalimbali pamoja na uchaguzi mkuu kufuatia vuguvugu la siasa linaloendelea nchini hasa hasa kuelekea uchaguzi mkuu hapo mwezi Oktoba. Askofu akemea ubinafsi kutukuza matajiri, habari ukurasa wa 4. TMA yahadharisha hali mbaya siku 5. Habari hii imetajwa katika ukurasa wa pili. Kamata nakala yako ufahamu kama mahali ulipo pia ni miongoni. Mtafiti aeleza umuhimu wa popo mfumo wa ikolojia. Majaliwa ataka uwekezaji teknolojia za umwagiliaji. Habari ambayo utaipata katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunazingatia uwazi uchaguzi mkuu ni kauli ya kwao INEC. Unaweza kukamata nakala ya gazeti Habari Leo hivi sasa. Jamvi la Habari gazeti lako limeandika Dr. Samia avunja bodi ya NSSF, afanye uteuzi, ateua viongozi mbalimbali na kumpangia balozi kituo cha kazi. Habari hii utaipata katika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Wanaosaka ubunge CCM wajumbe kuamua leo. Habari hii imeelezwa hapa. INEC ya wasi, sawa, habari hii imekwisha kuisoma tayari katika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Ya wasihi wazalishaji wa maudhui mtandaoni kusambaza taarifa sahihi. INEC hao kurasa wa 3 unaeleza. Na sasa ni kuangazia gazeti Sauti ya Mara, ukweli kwa weledi. Nani kupenya tanuru la wajumbe CCM leo? Ni swali kwa mujibu wa gazeti Sauti ya Mara. Nani kupenya tanuru la wajumbe CCM leo? Madaraka Nyerere apokea tuzo ya profesa kwa niaba ya baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere. Kenya yafuata nyayo za Tanzania mashindano ya CHAN 2024.
Sawa, yaichapa Congo DR 1-0. Habari hii pengine tungekuta kwenye wasaa wa habari za kimichezo na burudani huko. Basi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, nikirejea hapa takuangazia sehemu ya pili ya magazetini leo iliyo mahususi kwa habari za kimichezo na burudani. Gazeti Uelekeo Spoti ukurasa wake wa mwisho umeandika nyota wengine 15 Simba watu wa Misri. Nyota Taifa Stars wamwagiwa minoti ni baada ya kuichapa Burkina Faso 2-0. Habari imetajwa katika gazeti Uelekeo Spoti. Leo yetu ndio kesho yetu. Kenya yatakata CHAN. Wanariadha 5,000 kukimbiza upepo Mbeya, habari ambayo imeelezwa ukurasa wa mwisho wa gazeti Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu. Huku Dira ya Mtanzania michezoni imeandika Ngasa hataki mchezo na Stars yake, Simon Msuva awapongeza Stars CHAN, Tabora United ya bipu kwa Chama. Habari hii ni ukurasa wa mwisho wa gazeti Dira ya Mtanzania. Raia Mzalendo limeandika Farid Musa amfuata Maximo, habari ambayo imetajwa katika gazeti hili. Maximo anukia championship huku Faisal awekewa ulinzi mkali Stars. Ni habari ambayo utaipata katika Raia Mzalendo, unaweza kukamata nakala yako sasa. Gazeti Mtanzania michezoni limeandika Akonnor wa Ghana asaini Gor Mahia kama kocha. Kulandana Simba swala la muda, kulandana Simba swala la muda. Minziro awindwa na timu za championship ni habari ambayo utaipata katika ukurasa wa 5 gazeti Mtanzania michezoni. Naondoka hapo nikiangazia gazeti wa Machinga Spoti, Sopu awa gumzo Taifa Stars, Farid Musa sasa kutua KMC, Mayanga tumesajili timu ya ushindani, huku tukaangalia mechi zote za CHAN ni agizo kutoka TFF. Basi gazeti Mwanahabari limeandika kulandana kuitosa Fountain Gate, Malale awatia nyota wake mazoezini, Ken Gold Nsajigwa swala la muda tu. Haya, naondoka hapo nikiangazia gazeti Taifa Tanzania, Stars ya lamba milioni 60, Profesa Kabudi asema mwanzo mzuri. Pia Majaliwa alivyomwakilisha Rais Dr. Samia katika michuano ya CHAN ni habari pia ambayo imeelezwa hapa. Za Spoti limeandika bandika bandua ni vita ya usajili Simba Yanga, kocha Heroes Nigeria imetujenga kimataifa. Haya bwana, Taifa Stars yatisha CHAN ni habari ambayo imetajwa hapa. Isaac aweka njia panda, aiweka njia panda Newcastle. Isaac aiweka njia panda Newcastle, habari ambayo utaipata katika gazeti za Spoti. Vile vile ni kuangazie gazeti Uhuru ukweli daima, ukurasa wake wa mwisho umeandika Taifa Stars yajazwa mamilioni, miongoni mwa habari ambayo inaendelea kugonga vichwa vya habari vya kimichezo na burudani kwa siku za jana pamoja na hata leo. Kocha Stars matumaini kibao CHAN, JKCI yaweka kambi CHAN 2024, Kanut kurejea Tanzania ni habari ambayo utaipata katika gazeti Uhuru ukweli daima ukurasa wake wa mwisho. Haya, gazeti Zanzibar Leo michezoni, neema ya goli la mama ya tua Stars. Polisi kuanza mazoezi leo kujiandaa na ligi kuu. Nyota 11 Simba waungana na wenzao huko Misri. Wizara ya Afya Zanzibar yajipanga kwa CHAN, habari ambayo utaipata katika gazeti hilo pale utakapokamata tu nakala yako. Gazeti Nipashe ukurasa wake wa mwisho umeandika Morocco Stars ndio tumeanza hivyo. Mechi za visasi Simba Yanga, Simba Yanga, Azam Singida ngao ya jamii. Mechi za visasi Simba Yanga, Azam Singida ngao ya jamii. Vile vile gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, upande wa habari za kimichezo na burudani limeandika Morocco achekelea mwanzo mzuri CHAN. Morocco achekelea mwanzo mzuri Chan United kumuuza sawa. Habari hii. Serikali yaijaza noti Taifa Stars, Kenya Morocco zaanza vizuri CHAN, ni habari ambayo utaipata hapo asubuhi ya leo. Ni kuangazia gazeti Jamvi la Habari Spoti, Aucho kucheza Simba SC, ishu ipo hivi, mwenyewe afunguka na kudai kuwa hawezi. CAF yamfuta kazi mkurugenzi mkuu wa waamuzi, kulikoni? CAF yamfuta kazi mkurugenzi mkuu wa waamuzi. Rayvanny afunika ufunguzi wa CHAN ni habari ambayo imetajwa katika gazeti Jamvi la Habari Spoti. Unaweza kujipatia nakala yako. Gazeti hili linatuhitimishia sehemu ya pili ya magazetini leo iliyo mahususi kwa habari za kimichezo pamoja na burudani. Vilevile inatuhitimishia magazetini leo kwa ujumla kutoka hapa Sauti Kuu TV. Niliyekuangazia magazetini leo naitwa Dorcas Daniel. Nikuombe usiondoke kwenye Smart TV yako. Kipindi kinachofuata hivi sasa ni Sauti Kuu Sports.